Mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo yalivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo.
Wakati ule mmojawapo wa wale 12, jina lake Yuda Iskariote, aliwaendea makuhani wakuu akasema, "Mnataka kunipa nini nimtie Yesu mikononi mwenu?" Wakampimia vipande 30 vya fedha. Tangu hapo alitafuta nafasi nzuri ya kumtoa. Siku ya kwanza ya mikate isiyotiwa chachu, wafuasi wakamwendea Yesu wakamwambia, "Unataka tukuandalie wapi karamu ya Pasaka?" Naye akasema,
Nendeni mjini kwa mtu fulani, mkamwambie, Mwalimu asema, wakati wangu umewadia, ni nyumbani kwako nitafanya Pasaka pamoja na wafuasi wangu.
Wafuasi wakafanya kama Yesu alivyowaagiza, wakaandaa Pasaka. Kulipokuwa jioni, aliketi mezani pamoja na wale 12. Wakati wa kula alisema,
Amini nawaambieni, mmoja wenu atanisaliti.
Wakahuzunika sana, wakaanza kumuuliza mmoja mmoja, ati, "Bwana, ni mimi?" Naye akawajibu,
Yeye aliyechovya mkono katika sahani pamoja nami ndiye atakayenisaliti. Basi Mwana wa mtu anakwenda zake kama maandiko yasemavyo juu yake. Lakini ole wake mtu huyu anayemsaliti Mwana wa mtu. Ingalimfaa mtu huyo kama hangalizaliwa.
Yuda msaliti wake akauliza pia, ati, "Bwana, ni mimi?"
Upya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu.
Baada ya kuimba zaburi, wakatoka wakaenda katika mlima wa Mizeituni. Halafu Yesu akawaambia.
Ninyi nyote mtakwazwa sababu yangu usiku huu, kwa maana imeandikwa, nitampiga mchungaji na kondoo wa kundi watatawanyika. Lakini baada ya ufufuko wangu nitawatangulia kwenda Galilaya.
Yesu akajibu akamwambia, wakikwaza wote kwa sababu yako, mimi sitakwazwa hata kidogo. Yesu akamwambia.
Amini nakuambia, usiku huu kabla jogoo hajawika, utanikana mara tatu.
Petro akamjibu, hata ikinipasa kufa pamoja nawe, sitakukana. Vivyo hivyo wakasema wafuasi wote. Kisha Yesu akaenda pamoja nao mahali paitwapo Gethsemane, akawaambia wafuasi.
Kaeni hapa, niende kule kusali.
Akawachukua Petro na wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Hapo akawaambia.
Roho yangu ina huzuni nyingi hata kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Akaenda mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akasali kwa maneno haya.
Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kinipite, lakini si kama nitakavyo mimi, bali utakavyo wewe.
Akawajia wafuasi, akawakuta wamelala usingizi, akamwambia Petro.
Je, hata saa moja hamkuweza kukesha pamoja nami? Kesheni na kusali, msije mkaingia katika kishawishi. Kwa maana roho i tayari, ila mwili udhaifu.
Akaenda mara ya pili, akasali tena akisema.
Baba yangu, isipowezekana kikombe hiki kinipite bila kunywa, mapenzi yako yatimizwe.
Akaja tena, akawakuta wamelala usingizi, maana macho yao yalikuwa mazito. Akawaacha, akaenda tena kusali mara tatu kwa maneno yale yale. Kisha akawajia wafuasi, akawaambia.
Ni saa imewadia, na mwana wa mtu anatiwa mikononi mwa wakosefu. Simameni, twende zetu. Tazameni, mtu wa kunisaliti amekaribia.
Alipokuwa akisema bado, Yuda mmoja wa wale 12 alikuja, na pamoja naye kundi kubwa la watu waliochukua panga na rungu. Walikuja kwa amri ya makuhani wakuu na wazee wa baraza. Msaliti alikuwa amepatana nao ishara. Alisema,
Nitakaye mbusu ndiye, mkamateni.
Mara akamjongea Yesu akasema,
Salamu, Rabi.
Na akambusu. Yesu akamwambia,
Rafiki, fanya ulilolijia.
Baada ya hayo wakaja wakanyosha mikono wakamkamata Yesu. Papo hapo mmoja wa waliokuwa naye Yesu akanyosha mkono akachomoa upanga wake akampiga mtumishi wa kuhani mkuu na kumkata sikio. Yesu akamwambia,
Rudisha upanga wako mahali pake. Wote wachukuao upanga wataangamia kwa upanga. Je, wadhani nisingeliweza kumwomba Baba yangu aniletee sasa hivi zaidi ya majeshi 12 ya malaika? Lakini hapo yangelitimiaje maandiko yasemayo kwamba hayo sharti yatendeke?
Saa ile Yesu akawaambia makundi,
Mmekuja na panga na rungu kunikamata mimi kama kumkamata mnyang'anyi. Kila siku nilikaa hekaluni nikifundisha, huko hamkunikamata. Lakini hayo yote yametendeka ili maandiko ya manabii yatimie.
Hapo wafuasi wote wakamwacha wakakimbia. Nao waliomkamata Yesu walimpeleka kwa Kayafa, kuhani mkuu. Huko walikuwa wamekusanyika waandishi na wazee. Na Petro akamfuata kwa mbali mpaka uani kwa kuhani mkuu. Akaingia ndani, akakaa pamoja na watumishi apate kuona mwisho. Makuhani wakuu na baraza lote walitafuta ushuhuda wa uongo wapate kumuua, wasiupate, ingawa Akisema,
Ewe Masia, utufumbulie ni nani aliyekupiga.
wakati huo Petro alikaa nje uani, mjakazi mmoja akamjongea akasema.
Nawe ulikuwa pamoja na Yesu wa Galilaya.
Naye akakana mbele ya wote akisema.
Sijui usemalo.
Lakini alipopita mlangoni aende nje, mjakazi mwingine akamwona, akawaambia watu wa pale.
Na huyu alikuwa pamoja na Yesu wa Nazareti.
Akakana tena akiapa.
Simjui mtu huyu.
Punde kidogo watu waliosimama pale wakamjongea Petro wakamwambia.
Hakika nawe ni mmoja wao, kwa maana hata usemi wako wakutambulisha.
Hapo Petro akaanza kujilaani na kuapa akisema,
Simjui mtu huyu.
mara hapo jogoo akawika. Petro akalikumbuka neno la Yesu, yaani, kabla jogoo hajawika utanikana mara tatu. Akaenda nje, akalia machozi kwa uchungu. Asubuhi yake makuhani wakuu wote na wazee wa baraza wakashauriana juu ya Yesu kwa kusudi la kumuua. Wakamfunga, wakampeleka na kumtoa kwa Pontio Pilato gavana. Hapo Yuda msaliti wake alipoona ya kuwa amehukumiwa, alijuta, akawarudishia makuhani wakuu na wazee vile vipande 30 vya fedha, akasema.
Nimekosa, maana nimesaliti damu isiyo na hatia.
Wakajibu,
Inatuhusu nini sisi? Yaangalie haya wewe mwenyewe.
akavitupa vipande vya fedha hekaluni, akaondoka, akaenda akajinyonga. Makuhani wakuu wakavitwaa vipande vya fedha, wakasema.
Si halali kuviweka katika hazina, kwa maana ni fedha ya damu.
Wakashauriana, wakavitumia kwa kununua shamba la mfinyanzi kwa kuwazika wageni. Kwa hiyo shamba hilo huitwa shamba la damu mpaka siku ya leo. Hivyo yakatimia maneno ya nabii Yeremia aliyesema, walivitwaa vipande 30 vya fedha, yaani bei ambayo wana wa Israeli walimpimia yule waliyempimia bei, wakavitumia kwa kununua shamba la mfinyanzi, kwa Bwana alivyoniagiza. Yesu alisimama mbele ya Pilato. Pilato akamuuliza.
Wewe u mfalme wa Wayahudi?
Yesu akamjibu,
Wewe wasema.
Aliposhtakiwa na makuhani wakuu na wazee, hakujibu neno. Pilato akamwambia,
Je, huyasikii yale wanayokushuhudia?
Lakini hakumjibu neno lolote. Hata Pilato akashangaa sana. Basi ilikuwa desturi sikukuu ya Pasaka, gavana kuwafungulia watu mfungwa mmoja waliyemtaka wenyewe. Siku zile palikuwa na mfungwa mwenye sifa mbaya sana, jina lake Baraba. Basi Pilato akawauliza watu wa mkutano,
Mnataka niwafungulie nani? Baraba au Yesu aitwaye Kristo?
Kwa maana walijua ya kuwa wamemtoa kwa husuda. Alipokaa katika kiti cha hukumu, mkewe alimpelekea habari hii: usijitie katika shauri la mwadilifu huyu, kwa maana leo nimeteswa sana katika ndoto kwa ajili yake. Lakini makuhani wakuu na wazee wakawashauri, Kichwa chake wakaweka hati, ile wakitaja kisa cha hukumu yake. Huyu ni Yesu, mfalme wa Wayahudi. Pamoja naye wakasulubiwa wanyang'anyi wawili, mmoja kulia kwake, mmoja kushoto kwake. Watu waliopita njiani walimtukana, wakatikisa vichwa vyao na kusema,
Ewe uwezaye kulibomoa hekalu na kulijenga upya kwa siku tatu, jiokoe mwenyewe. Ukiwa wewe ni mwana wa Mungu, shuka msalabani.
kadhalika makuhani wakuu pamoja na waandishi na wazee wakamdhihaki wakisema,
Aliwaokoa wengine, kujiokoa mwenyewe hawezi. Kama ni mfalme wa Israeli, basi ashuke sasa msalabani, nasi tutamsadiki. Ametegemea Mungu, basi amwokoe sasa kama anampenda, kwa maana alisema, mimi ni mwana wa Mungu.
kadhalika wanyang'anyi waliosulubiwa pamoja naye walimtukana vile vile. Toka saa 6 giza lilifunika nchi yote mpaka saa 9. Mnamo saa 9 Yesu akalia kwa sauti kuu.
Eli, Eli, lema sabakthani.
Maana yake
Mungu wangu, Mungu wangu, kwa nini umeniacha?
baadhi ya wale waliosimama pale na kusikia wakasema,
Huyu anamwita Eliya.
mara mmoja wao akaenda hima, akatwaa sifongo, akaijaza siki, akaitia juu ya mwanzi, akampa anywe. Wengine wakasema,
Acha tuone kama Eliya atakuja kumwokoa.
Yesu akalia tena kwa sauti kuu, akakata roho.
Let us sit.
Hapo pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu mpaka chini, nchi Galilaya wakimtumikia. Miongoni mwao walikuwamo Maria Magdalena na Maria mama wa Yakobo na Yosefu na Maria wana wa Zebedayo. Jioni akaja mtu tajiri wa Arimathea, jina lake Yosefu, naye pia alikuwa mfuasi wa Yesu. Huyo alimwendea Pilato akamwomba mwili wa Yesu. Pilato akaamuru apewe. Yosefu akautwaa mwili, akauzungusha sanda ya kitani safi, akamweka katika kaburi lake jipya alikuwa amelichonga mwambani. Akaviringisha jiwe kubwa mbele ya mlango wa kaburi, akaondoka. Pia Maria Magdalena na Maria kuwa pale wameketi kulielekea kaburi. Siku ya pili ndiyo iliyofuata maandalizi.